Wengine husema mwanamuziki huyu ndiye mtunzi bora wa mashairi ya kufokafoka wa muda wote. Wengine hudai ni mwanamuziki wa kipekee kuwahi kutokea katika ulimwengu wa muziki wa kufokafoka. Yote haya nakubaliana nayo, kwani Eminem ni kati ya binadamu wa kipekee sana, tena wachache ambao hufanya vizuri katika maeneo ambayo watu wa aina yake hawajazoeleka kufanya vizuri. Licha ya mafanikio makubwa ambayo mwanamuziki huyo ameyafikia, maisha yake yamejawa kona kona nyingi sana, ambayo leo katika video hii nimepanga kukuelezea moja mpaka nyingine, kuanzia kufuatiliwa na idara ya ulinzi wa rais wa Marekani, yani Secret Service, mpaka kuimba katika nyimbo zake akidai anataka kumuua mke wake, na kama hiyo haitoshi, akaingia mpaka kwenye ugomvi na mama yake mzazi baada ya kumtukana matusi ya nguoni katika nyimbo zake. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini sasa wacha nitume salamu kwa watazamaji wangu walionifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi. Salamu zikufikie Don 12, salamu zikufikie nyota wa muziki Sadim Voice. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Nothing University tunafundisha mifumo ya kimataifa ya kuzalisha pesa inayotumiwa kwa 100% na matajiri wote duniani. Kozi hizi ni kama ads revenue, drop shipping, freelancing, affiliate marketing, forex trading, social media marketing agency na cryptocurrency. Ni mwaka wa tatu hakuna taarifa mbaya kuhusu chuo chetu, iwe kwa upande wa serikali au wanafunzi, na kwa ubora tunashikilia namba 3 Afrika ya Mashariki, na hii ni kwa mujibu wa ripoti za Crunchbase 2023. Ili kujiunga na chuo chetu, hakikisha una shilingi 30,000 tu ya usajili, isipokuwa kwenye kozi ya forex utalipia shilingi 200,000. Ufadhili wa masomo yenu unatoka kampuni ya Vanguard na BlackRock, ikiambatana na posho za wiki kwa wale wanaosoma forex. Awamu hii tunatarajia kusafirisha wanafunzi 50 badala ya 15 kama ilivyokuwa katika muhula ulioisha, ambapo wanafunzi walipata ajira katika vituo mbalimbali Marekani, Ujerumani pamoja na Japan, watano wakiwa forex trader na 10 kutoka kozi nyingine. Wasiliana nasi kupitia tovuti yetu ya www.nothinguniversity.com au kupitia simu namba 0742233799. Karibu Nothing University. Jina halisi la Eminem ni Marshall Bruce Mathers watatu. Alizaliwa mnamo Oktoba 17 mwaka 1972 katika mtaa wa St. Joseph, Missouri, huko nchini Marekani, katikati ya nyumba za kawaida zilizosongamana. Debbie Mathers, ambaye ni mama yake Eminem, mara nyingi hakuweza kumudu kodi za nyumba, kwani zilikuwa zikipanda kila baada ya muda. Hivyo wakawa wakihama kutoka mtaa mmoja kwenda mwingine ili kupata angalau makazi ya bei nafuu. Na hii ni baada ya baba yake Eminem kutelekeza familia na kupotelea kusikojulikana. Eminem anayakumbuka mahangaiko haya mara kwa mara. Aibu ya kuvaa nguo zilizochakana zenye viraka ilikuwa ikimwandama wakati wote, huku kupitisha siku mbili bila kupata chakula cha uhakika halikuwa jambo geni kwenye maisha yake. Inadaiwa alikuwa mpole na asiye na makuu, na hii ilimfanya kuonewa sana. Maisha magumu aliyopitia nyota huyu anaelezea kwa hisia kwenye wimbo wake wa Cleaning Out My Closet, akieleza picha kamili ya hali ilivyokuwa wakati huo. Eminem katika nyimbo zake ikiwemo Mile 8 amekuwa akielezea maisha yake halisi aliyopitia na namna walivyokuwa wakikaa kwenye nyumba duni ambazo anadai zilikuwa zimejaa mende, lakini pia walikuwa wanakosa mpaka huduma ya kupasha nyumba yao joto katika misimu ya baridi, kwani hawakuwa na pesa. Maisha yake ya shule hayakuwa ya kutulia kutokana na hali yao ya kuhamahama. Eminem anadai hakupata marafiki sahihi na wa kueleweka. Alijihisi hafai, mtoto mweupe katika vitongoji vilivyo na watu wengi weusi. Alitengwa na vijana wa rika lake na hata walimu pia. Licha ya ugumu huo, alizidi kukaza moyo huku akifanya kazi za hapa na pale kama vile kuosha vyombo kwenye migahawa na klabu za starehe, kufanya delivery ya pizza na hata kufanya kazi ya ujenzi. Alielewa thamani ya kufanya kazi kwa bidii, lakini hata kwa bidii yake umaskini ulibaki kuwa kivuli kisichomwacha. Akiwa na umri wa miaka 14, Eminem alianza kurap, tena akaanza kwenda kwenye club zilizoko huko Detroit, na hii ilimfanya kutokuwepo shuleni bila ruhusa mara nyingi, jambo lililopelekea arudie darasa la 9 kwa miaka 3.
Hatimaye akaacha shule akidhamiria kuweka nguvu yake katika muziki wa hip hop. Akiwa na rafiki yake waliokutana shuleni aitwaye Mike Ruby, walijipa majina ya The Manics na MNM. Bwana Eminem yeye alitumia herufi za mwanzo za majina yake, na hapo ndipo jina la Eminem lilipozaliwa, yani MNM, na hilo ndilo likawa jina lake rasmi hadi leo. Akiwa kama mwanamuziki anayechipukia, Eminem alizidi kupata jina kwa namna alivyokuwa akishiriki mashindano mbalimbali ya freestyle. Baada ya kuanza kupata jina, alitoa albamu yake ya kwanza iliyoitwa Infinite iliyotoka mwaka 1996, ambayo ilifanya vibaya sana na mauzo yake yalikatisha tamaa. Hata hivyo, mwanamuziki huyu aliendelea kufanya kazi. Baada ya Eminem kushika nafasi ya pili kwenye mashindano ya Olympic Rap yaliyofanyika mwaka 1997 huko Los Angeles, mashindano yaliyowashindanisha rappers wanaoimba freestyle, ndipo alipozingatiwa na kutambulika kwa watu wengi zaidi, akiwemo mtayarishaji wa muziki Dr. Dre ambaye ni mwanzilishi wa kundi la kufokafoka la NWA na aliyekuwa bosi wa Aftermath Entertainment. Na hapo ndipo Eminem akachukuliwa na Dr. Dre. Akiwa chini ya Dr. Dre, Eminem alitoa kibao cha The Slim Shady LP mapema mwaka 1999 na baadaye aliachia wimbo maarufu wa My Name Is. Eminem akauza nakala milioni kadhaa na nyimbo hizi zilimfanya kushinda tuzo 2 za Grammy na tuzo 4 za video za muziki za MTV. Mpaka hapa Eminem akawa maarufu kote duniani kwa muziki wake. Hata hivyo, nyimbo zake zilianza kuzua tafsiri tofauti tofauti kwa wasikilizaji wake. Katika baadhi ya nyimbo zake, alisikika akikashifu baadhi ya watu na hata akadaiwa kuwa na chuki juu ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Alikosolewa vikali kwa misimamo yake. Licha ya tuhuma hizo nyingi, Eminem aliwahi kudaiwa kumtukana Rais Bush, hivyo akaundiwa tume ya kitengo cha siri nchini Marekani ili kumchunguza kwa kina. Jambo hili lilitokea mnamo Disemba 8 mwaka 2003, ambapo kitengo cha siri cha United States Secret Service kilieleza kuwa kinachunguza madai kwamba Eminem alimtishia na kumtukana rais wa Marekani wakati huo, Bwana George W. Bush. Sababu kubwa ilikuwa ni maneno aliyotumia kwenye wimbo wake wa We as Americans. Sintofahamu katika nyimbo za Eminem haikuishia hapo. Kwenye wimbo wake wa Kim, alinukuliwa akisema anafikiria juu ya kumuua mke wake. Wimbo huu ulikuja baada ya kutokea mzozo baina ya wanandoa hao wawili. Mnamo mwaka 2000, Eminem alitoa albamu yake ya The Marshall Mathers LP ambayo iliweka rekodi nchini Marekani kuwa albamu ya muziki wa rap iliyouzwa kwa kasi zaidi. Albamu hiyo iliyofanya vizuri ilikuwa na nyimbo pendwa kama vile The Real Slim Shady pamoja na Stan. Katika miaka 2000, Eminem hakufahamika kwa muziki wake tu, bali kwa ugomvi uliokuwa unaendelea kati yake na mama yake mzazi, kwani nyota huyo alikuwa akiimba mashairi makali dhidi ya mama yake. Katika wimbo wake wa Cleaning My Closet, Eminem alieleza wazi chuki dhidi ya mama yake, akidai kuwa mama huyo hakuwa akifanya kazi na ndiye aliyemsababishia kuanza kutumia madawa ya kulevya, kwani mama huyo alikuwa akimpa vidonge Eminem akimwambia kwamba anaumwa, wakati kijana huyo hakuwa akiumwa chochote. Pia alidai kuwa anatamani mama huyo akaozee jehanamu. Haikuishia hapo. Katika nyimbo mbalimbali, Eminem alimtukana matusi ya nguoni mama yake kwa kudai kuwa alimtesa sana tangu alipofikisha umri wa miaka 8. Eminem anadai mama huyo alimlazimisha kuchangia bili, la sivyo aondoke nyumbani. Mambo haya yalipofika kwenye vyombo vya habari, mama huyo aitwaye Debbie alianza kushambuliwa na watu wanaompenda Eminem. Kila alipokuwa akitembea barabarani, alikuwa akitukanwa, akirushiwa mayai na hata kuitwa majina machafu. Katika harakati hizo, mama huyu aliamua kumfungulia kesi mwanaye kwa kosa la kumchafua na akadai fidia ya dola za Kimarekani milioni 10. Kufungua kwake kesi hiyo kulimfanya achukiwe zaidi na akawa hawezi hata kwenda dukani kununua vitu wakati wa mchana, kwani watu walikuwa wakimshambulia. Baada ya muda kesi hiyo iliisha, huku Eminem akitakiwa kumlipa mama yake dola za Kimarekani 25,000. Lakini kwa bahati mbaya mama huyo hakuifaidi pesa hiyo, kwani dola 23,000 na zaidi zilienda kwa mwanasheria na mama huyo akabakiwa na dola 1,600 tu. Miaka ilienda huku uadui kati ya Eminem na mama yake ukiendelea, Lakini baadaye mwaka 2013 Eminem aliandika wimbo ulioitwa Headlights akimwomba mama yake msamaha. Akadai kipindi kile alikuwa na hasira sana, lakini pia anaumia sana kila anaposikia nyimbo alizomtukana mama yake zikipigwa redioni, lakini yeye mwenyewe ameziondoa kabisa katika playlist yake na wala hazitumii katika matamasha. Kama yalivyo mashairi yake, maisha ya mahusiano ya mwanamuziki huyu yamekuwa na sintofahamu nyingi. Eminem alifunga ndoa yake ya kwanza na Kim mnamo mwaka 1999 na tayari walikuwa na binti mmoja aitwaye Hailie Jade aliyezaliwa mnamo mwaka 1995. Wawili hao walikutana wakiwa wanasoma na mahusiano yao yalianza wakati Eminem hajawa hata maarufu. Inaelezwa kuwa baada ya umaarufu, Eminem alikuwa mwiba kwenye penzi lao, kwani tabia zake zilibadilika sana na kuwa mbaya kila siku zinavyozidi kwenda. Baada ya kufunga ndoa mwaka 1999, wawili hao walitengana na kutalakiana mwaka 2001. Nyimbo za Eminem mara nyingi pia zimekuwa zikielezea uhusiano wao na jinsi walivyopitia misukosuko, huku mashairi yake mengi yakionyesha chuki na hasira dhidi ya mkewe. Mnamo mwaka 2000, Eminem alikamatwa kwa kumshambulia na kumpiga risasi mtu aitwaye John Guerra ambaye anadai aliamini kwamba ana mahusiano na Kim. Eminem alifanya tukio hilo baada ya kuwafumania wawili hao wakibusiana. Vimbwanga hivi vilisababisha Eminem na mkewe kuachana mwaka 2001. Baadaye mwanamke huyo alimshitaki Eminem kwa kumkashifu na kumdhalilisha kutokana na maneno ya nyimbo zake ambazo Kim hakuweza kuzivumilia. Kesi hiyo hatimaye iliamuliwa nje ya mahakama na maisha ya wazazi hao wawili yaliendelea, huku Eminem akimlea binti yao na Kim akiwa na haki ya kumtembelea tu. Mnamo mwaka 2006, Eminem na mkeo wa zamani Kim walirudiana tena na wakafunga ndoa ya siri, huku watu wengi wakidai kuwa wanafanya hivyo ili kutengeneza mazingira mazuri ya binti yao. Kwa bahati mbaya, baada ya kurudiana, mahusiano yao hayakudumu, kwani miezi michache baadaye Eminem alienda kufungua jalada la talaka. Wawili hao walitalakiana rasmi mwaka 2007. Hadi sasa mahusiano ya Eminem hayako wazi licha ya kuwepo kwa tetesi mbalimbali zinazokosa ushahidi. Kama ilivyo kwa nyota wengine, Eminem aliwahi kuwa mraibu wa madawa ya kulevya, tabia ambayo ilitaka kumwondoa duniani baada ya kujioverdose, jambo lililomfanya akashtuka na kuamua kutafuta msaada mapema. Licha ya mengi yaliyoendelea kwenye maisha yake, nyota huyu mwenye umri wa miaka 51 anaaminika kuwa mwanamuziki bora wa wakati wote katika muziki wa hip hop. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.